Mtazamaji wangu, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo mkombozi wetu. Majina yangu ni Robert Hunja, na mchana wa leo nina neno ambalo ningeomba tukashie na wewe, na nitaanza na kuuliza swali. Swali langu linaenda hivi: inawezekana Mungu akajifiche ndani yako bila watu kujua ama hata wewe kujua, kwa ajili ya wakati ambao utakuja. Aidha utakuja uwe mchungaji uokoe watu wake, ama ni kwa kizazi chako, ama ni kwa familia yako. Aidha ni upande wa financial breakthrough ama spiritual breakthrough, sababu Mungu hizo vitu zote zinatokanga kwake. Ni yeye hupeana, ni yeye hugawa. Unaweza pata mama amewazaa vijana na wasichana, ako na watoto 10, lakini katikati yao amejifichia kamoja, ndio kaweze kukuja kuletea wengine mwangaza, akatengenezee daraja. Kakishavuka ng'ambo ile, kasibomoe daraja. Umetengenezewa daraja ya mbao na Mungu, amekuvukisha ng'ambo ile. Akishakuvukisha, usibomoe gazi, usibomoe daraja kwa ajili ya wale ambao wako nyuma yako ama wale ambao ni wakubwa wako wako mbele yako, uweze kuwapitisha na wakamuone Mungu kupitia vitu ambazo ni za kuonekana kwa haya macho ya mwanadamu ama to the spiritual realm. Bwana Yesu apewe sifa. Nikawa nikiona ya kwamba inawezekana, lakini mara mingi wanadamu hatujuangi ya kwamba ni Mungu huchagua, ni Mungu ndiye huchagua. Ukisoma katika kitabu cha Deuteronomy 29:29 inasemanga ya kwamba yale mambo ambayo yako sirini ni ya Mungu Baba, na yale ambayo yamefunuliwa ni yetu na watoto wetu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kuna wakati mambo haya yako sirini na yako mikononi mwa Mungu, na kuna wakati wa kufunuliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati ambapo iko sirini, unaweza pata mwanadamu anaumia, mwanadamu anateseka, mwanadamu anapitishwa kwa mambo ambayo ni magumu sana, mpaka kuelewa kwako inawezekana ikawa ni ngumu sana, huwezi ukaelewa, watu wenu hawezi wakaelewa, hata kizazi chako hakiwezi kikaelewa, mpaka wakati ule Mungu atakubali kujionyesha. Sasa yale mambo yaliyokuwa sirini yamefunuliwa, sasa yanaonekana mambo. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Nikawa nikiangalia kijana kama yule kijana ambaye alikuwa anaitwa Yusufu. Yusufu amezaliwa na baba yake. Baba yake amezaa watoto 12. Katikati ya hao watoto 12, yeye alikuwa ni wale watoto wa kule nyuma, ni watoto wa mwisho. Lakini Mungu ameamua kukuja kutumia huyu kijana ambaye ni mdogo sana. Haleluya! Hauwezi ukajua ni kwa nini Mungu hakutaka kutumia akina Ruben, hakuweza kutumia wale vijana ambao ni wakubwa, akaamua kujificha ndani ya Yusufu kwa ajili ya kuokoa familia yake na watu ambao ni wa Misri. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kijana huyu Mungu akajificha ndani yake, kijana huyu akateseka. Si mara moja amejipata kwa shida, shida ya madugu zake, shida ya Potifa mke wake, akimshika anataka alale na yeye, amejipata gerezani. Bwana Yesu apewe sifa. Amejipata kwa shimo, ametupwa na madugu zake, na madugu zake hawa wametoka kwa wamama wanne, na still kuna ndugu yake ambaye wametoka tumbo moja. Bwana Yesu apewe sifa. Na hata kama hawajatoka tumbo moja, walikuwa wanajua sisi ni watoto wa baba mmoja. Haleluya! Kwa hivyo hata kama kijana huyu alikuwa mdogo na kuna mambo mazuri alikuwa anafanyiwa na baba yao, Si kana kwamba ni baba yao alikuwa anasema, ni Mungu ndiye alikuwa anaamulisha hayo, kwa sababu kuna kitu alikuwa anatayarisha bila watu hawa kujua. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka tukaingie kwa maandiko wakati kijana huyu anaenda kupelekwa katika nchi ya Misri. Nataka nikasome uone kule ambako walitoana na ndugu zake, ama kule walipopelekana na ndugu zake. Ni katika Mwanzo 37 na mstari wa 19. Nacho kinayo inasema hivi Biblia: wakasemezana wao kwa wao, tazama yule bwana wa ndoto anakuja. Bwana wa nini? Bwana wa ndoto. Ameitwa bwana wa ndoto kwa sababu gani? Amekuwa akiota ndoto na anawaambia mpaka baba yake. Ameambiwa ya kwamba nimeota ndoto baba yangu, nikaona visuke 12 wakati tulikuwa tunafunga ngano kule, na changu kikasimama, zingine zote zikaniinamia. Bwana Yesu apewe sifa. Baba akawa anamuuliza, nataka kumaanisha ya kwamba mimi, mama yako na ndugu zako tunaweza tukakuinamia wewe? Hata baba haamini. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa hawa nao wamekuwa wakiudhika. Ukiangalia hata mavazi yake yalikuwa ni si ya kawaida kama ya wengine, yake yalikuwa yameshonwa tofauti na ya wengine. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuwa anaenda machungani ila tu kuwapelekea chakula. Kalikuwa ni kale katoto kanawekangwa hapa na baba, kalikuwa kanakaa nyumbani na baba yao. Bwana Yesu apewe sifa. Wacha tuendelee. Mstari wa 20 nasema ya kwamba haya, twende tukamuue na kumtupa katika birika mojawapo, nasi tutasema mnyama mkali amemula, kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake. Bwana Yesu apewe sifa. Watu hawa wameongea, wameanza kumuonea wivu mpaka wanataka kumuua. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Mungu hangekubali akufe, akajitokelezea tena kwa Ruben. Ruben akasema tusimuue, tumuweke kwa birika, tumuweke kwa shimo, na shimo lile halina maji, ndio aweze kumuokoa baadaye na kumrudisha kwa baba yake. Bwana Yesu apewe sifa. Walipokaakaa tena wakiwa tu hapo, walipomtupa kwa ile shimo, Yuda na yeye akaona watu wanakuja, wale ambao walikuwa wanafanya, Waishmaeli walikuwa wananunua watu, aidha ni watumwa, wakiwapeleka katika nchi ya Misri, wanaenda kuwauza kule. Akasema na tumuuze aende katika nchi ya Misri badala ya kumwacha wapi? Hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Alikuwa akufe kwa ajili ya kuchinjwa, alikuwa akufie kwa shimo, hakufa. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akaenda na yeye, Mungu akaenda na yeye. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo 39 kinasema ya kwamba basi Yusufu akaletwa mpaka Misri, naye Potifa akida mfalme mkuu wa askari, mtu wa Misri, akamnunua mkononi mwa hao Waishmaeli waliomleta huko. Mstari wa pili nasema ya kwamba Bwana akawa pamoja na Yusufu. Bwana akawa pamoja na nani? Na Yusufu. Hata wakati watu hao wanakataa kumuua, si wao, hapana, ni Mungu hangekubali. Kwa sababu gani? Ni mambo ambayo yako sirini, hayajafichuka bado, yako sirini na hawayajui mambo haya. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu naye alikuwa pamoja na nani? Na Yusufu, naye akastawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Mmisri. Verse 3 inasema ya kwamba bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye. Alipouzwa naye yule ameanza kuona Mungu ndani ya nani? Ndani ya huyu kijana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu gani? Kwa ya sababu ya mambo yale yalipoanza kugeuka kwake, mambo yalianza kunawiri Kwa sababu ya huyu mtu wa Mungu. Haleluya! Na ya kwamba Bwana anafanikisha mambo yote mkononi mwake. Mkononi mwa nani? Mkononi mwa Yusufu. Haleluya! Alipokaakaa, mke wa Potifa akaanza tena hata kumtamani kuenda na yeye kitandani. Yusufu hakukubali, alikataa. Ilibaki mpaka alitoa mavazi zake. Tuonesha ya kwamba kuna mambo na sisi tukifika mahali yetu ya kujifikiria sisi wenyewe kama wanadamu. Alijifikiria akasema, mtu huyu mimi siwezi nikalala na yeye, heri niwekwe gerezani, heri yatakayonitokelezea pale mwanzo yatokee. Na ujue alikuwa amemwambia mambo mengi, yeye hakuogopa, akasema ni heri hayo kuliko niende nikalale na nani? Na yeye. Ukienda katika mstari wa 5 inasema hivi, ikawa tokea wakati alipomweka awe msimamizi juu ya nyumba yake na vyote vilivyomo, Bwana akabariki nyumba ya yule Misri kwa ajili ya Yusufu. Haleluya! Yale vile anaendelea ndivyo Mungu anaendelea kuonekana ndani ya nani? Na ndio ukiendelea sasa hapa chini ndio utapata mke wa Potifa ameanza kumtamani aweze kulala na yeye, naye hakukubali, alikataa, alikataa kabisa kabisa, akasema mimi siwezi nikakubali. Ameokoka vitu vingapi? Alikuwa auliwe, akatiwa kwa shimo, akauzwa, hajui anauzwa apelekwe kwa nani. Aidha atapelekwa kwa shamba, ataenda kupepanga kulimanga na ng'ombe, ataenda kufanya kazi gani? Haleluya! Na usiniambie nyumbani hakuna mambo yalikuwa yanafanyika. Ni vile Biblia haigiandikwa vitu zote zile kijana huyu alizozipitia. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa sababu gani Mungu alikuwa anamficha kijana huyu? Ni mambo gani yalikuwa sirini kwa Mungu? Kukawa na njaa kama vile alivyoota. Njaa ile haikuwa tu katika nchi ya Misri peke yake, hapana. Na ujue ameota akiwa Misri. Njaa haijakuja Misri peke yake, imeenda mpaka Israeli, imeenda mpaka Israeli. Si nchi moja imepata hiyo shida, hapana, si nchi moja, wakapata njaa mpaka kwao Israeli. Lakini Mungu kuna mahali alikuwa amejihifadhia mtu wake. Alipoenda Misri, akaambia mfalme yale ambayo yatakayotokea, akapewa kuwa msimamizi. Enda ukaokote chakula, magara yapanuliwe, mambo haya yakuwe makubwa, manyumba, weka chakula ambacho kitatutosha kwa hiyo miaka. Na sisi sio wao peke yake. Biblia inasemanga ya kwamba alipokuwa anahesabu, ilifika mahali akaacha kuhesabu. Kwa sababu gani? Hesabu ya zile vitu hangeiweka, kumaanisha Mungu alikuwepo kule mwingi. Bwana Yesu apewe sifa. Na unasikia hao ni Wamisri, huyo ni Misri anashuhudia yale aliyoona. Ameona Mungu ndani ya nani? Ndani ya Yusufu. Haleluya. Walipokuwa na njaa, wamepata njaa na wamesikia fununu, Israeli kuna njaa, kwa Yakobo kuna njaa, lakini amesikia Misri kuna chakula. Atasema nini? Wacha tuende katika Mwanzo 42. Basi Yakobo akaona ya kuwa kuna nafaka katika Misri. Yakobo akawaambia wanawe, kwa nini mnatazamana? Wacheni kuangaliana, wacheni kuangaliana. Akasema, angalia, angalia, nimesikia ya kuwa kuna nafaka Misri. Shukeni huko mkatununulie chakula tupate kuishi wala tusife. Tuendelee mstari wa 3, nasema ya kwamba basi ndugu 10 wa Yusufu wakashuka Misri ili wanunue nafaka. Haleluya! Watu wangapi wametumwa?
Vijana wote wametumwa waende wakanunue nafaka. Walipofika kule, kijana aliwajua na akawatabua. Alifanya nini? Hata kama aliwafunga siku 3, kuna mambo alikuwa anataka awafunulie na awajulishe. Haleluya! Kuna mambo yalikuwemo sirini. Mwishowe aliwafungia chakula, fedha zao zikarudishwa kwa mdomo wa gunia. Lakini wengine waliokuwa wanaenda kununua chakula walikuwa wanaacha fedha kule Misri, walikuwa wanaacha chakula kule Misri, pesa wao wanabeba chakula. Lakini hawa walikaa, pesa zile ambazo walikuwa wananunua nazo zikawekwa kwa gunia, wakienda kufungua ndio waliziona. Haleluya! Wakastaajabu sana, walishangaa sana. Basi wakabeba chakula wakaenda wakala, na ikaisha ile chakula waliobeba. Ukienda katika Mwanzo 43 na mstari wa kwanza inasema ya kwamba njaa ikawa nzito katika nchi, ikawa walipokwisha kula na nafaka walioileta kutoka Misri, baba yao akawaambia, rudini huko mkatununulie chakula kidogo. Haleluya! Watarudi bado huko na wataenda kununua, wataenda kununua. Sasa hapa niko na swali ambalo ningetaka kuuliza mpaka mahali tumefika. Kijana amepeana nafasi ya kwanza, wamerudi na chakula, wameenda na chakula na wamerudi na fedha. Haleluya! Wamerudi na fedha. Mara ya pili waliporudi, kwanza wamekula, wamechinjiwa, wamekula vizuri, punda wao wamemelishwa. Waliporudi nafasi ya pili, na kijana huyu anakumbuka yale ambayo watu hawa walikuwa wanamfanyia, yote anakumbuka. Sababu aliwakumbukaje kama hakukumbuka mambo ambayo walimfanyia? Alikuwa anakumbuka yale walimfanyia pale nyuma, mambo mabaya ambayo wanadamu wa siku hizi, my friend, hata ingekuwa hata pengine hata kama ni mimi, pengine ningesema watu hawa wawekwe gerezani na wafungwe huko. Alipokuwa anawauliza, na nyinyi je, ni wapelelezi? Alikuwa anajua si wapelelezi, alikuwa anajua ni akina nani, lakini hangechukua hiyo nafasi. Pengine kama ni mwanadamu tu wa kawaida angesema wawekwe ndani, lakini kwa sababu Mungu yuko ndani yake na pia na yeye amempa Mungu nafasi ya kumtumia. Haleluya! Kijana huyu walipokuja mara ya pili, wakala wakanywa, alisema nini? Basi sasa msihuzunike wala msiudhike nafsi zenu kwa kuniuza huku, maana Mungu alinipeleka mbele yenu kuhifadhi maisha ya watu. Haleluya! Mungu anaweza akakukabidhi mali nyingi sana, ukawe wewe ni tycoon, ukawe wewe ni tajiri, lakini usione ya kwamba kama ni wewe ambaye umejipa zile akili. Tafadhali, ni Mungu aliyekupa, ni Mungu wa Israeli alijificha kwako bila wewe kujua. How comes mumezaliwa mkiwa 10, mumezaliwa mkiwa 20, mumezaliwa mkiwa wale mumezaliwa, lakini katikati yao wewe ndio umekuwa tajiri. Je, ni mayusufu wangapi ambao tuko na wao siku ya leo ambao hawakumbuki yale waliofanyiwa na madugu zao? Sio ndugu tu kuzaliwa atitoka nitoke, ni watu wangapi hata wa kizazi chako ambao wanaweza wakaona Mungu ndani yako? Tuko nao wengi sana. Nina shahidi mimi, nimeona watu wengi wanasaidiana, lakini kuna wachache tukakubali kushikana kama mabrothers, kama madugu. Nikubebee mzigo nawe unibebee mzigo. Nikiona mwangaza nisikuje kukuficha ati nikwambie nakaanga gizani, wacha nikwambie nakaanga mwangazani. Haleluya! Kama sasa nikwambie wewe ambao haumjui Yesu, ni heri kumjua Yesu kwa sababu Yesu ni mzuri. Ukiishi maisha, nikiangalia hapo nyuma kama I think kitu kama 12 years ago, nilikuwa mvuta bangi, nilikuwa mnywa pombe, nilikuwa nafanya mambo mabaya, machukizo mbele ya Mungu Baba yetu. Lakini tulipopatana na Yesu akanigeuza.
Ungeniona na sura yangu, nilikuwa nakaa tu chokora, lakini saa hii unaona nakaa aje? Unaona nikikaa kama chokora? Yesu ameniosha, amenitakasa, ametengeneza uso wangu. Hata na wewe Yesu anaweza akakutengeneza. Haleluya! Na ukamtangaze kulingana na yale ambayo utakuwa nayo, ambayo atakuwa amekufanyia. Sikiza, mtu huyu hakuishia pale. Ukienda katika mstari wa 14 anasema hivi, kisha anaambia hawa tena waende walete watu wao, kisha mkatwae baba yenu na watu wa nyumba mwenu, mkanijie, nami nitawapa mema ya nchi ya Misri, nanyi mtakula unono wa nchi. Na nawe umeamuliwa, fanyeni hivyo. Sasa ni wakuu na wa advice, then mchukue magari mwendee watu wenu, kujeni na wao, msherehekee, mkule unono. Usikubali tafadhali na kusihi ndugu zako ama dada zako wale ukoko, nawe unakula unono. Shirikini pamoja, kwa sababu ni Baba, ni Mungu tu amekuchagua. Alikuchagua katikati ya wengi, hata kwa area yako, even your age mate angechagua wengi, lakini akakubali kujificha ndani yako. Tafadhali, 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 ukisikiwa na huu ujumbe, jiangalie ni wangapi ambao ulivukishwa na Mungu. Ulipovuka ng'ambo ile ukabomoa daraja, rudi nyuma ukajenge daraja ya chuma, ndio ukavukishe wengine wakafurahie kama wewe, ukautangaze ukuu wa Bwana. Watu hawa najua waliona Mungu mkuu kwa sababu ya yale mambo yalifanyika na Yusufu. Hakuwakumbusha mabaya, aliwaambia enendeni mkalete mpaka watu wenu. Ubarikiwe sana mpaka wakati mwingine. Naitwa Robert Hunja, na ubarikiwe na Bwana alibariki neno lake. Haleluya. Shalom, shalom.